454.
Ama 0738648881.
Ukumbuke msikilizaji, nambari hizi unaweza ukapiga moja kwa moja hewani na pia unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi.
Harusi ya kheri, harusi ya kheri, harusi ya kheri, harusi ya kheri, yenye sudi na baraka. Mwanangu huenda mbali, ugeni hukuzoea, kukuata ni muhali na kuolewa sheria. Wazazi wako wawili, majonzi watu watia. Wazazi wako wawili, majonzi watu watia. Harusi iwe ya kheri, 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 yenye sudi na baraka. Wawaombe faraja ndoani mkiingia, awahifadhi mpaja Ilahi Mola jalia, nyote muishi pamoja Khadija na Nabia, nyote muishi pamoja Khadija na Nabia. Harusi iwe ya kheri, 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 yenye sudi na baraka.
Ni sauti yake Bawazir Haji, Bawazir Haji katika kaswida hiyo ya harusi, kwa sababu najua leo Jumamosi leo
Jumamosi ndio inaaminika kwamba Jumamosi ndio siku ya kuoana, siku ya kuoa, siku ya kuolewa. Na leo mada pia yenyewe pia ya kuoaoa.
siku ya harusi
Mbona sasa hata si mtu mzima unajua utatuambia hapa what's not happening. Haya, kikoto cha kwanza kuhusu ndoa, jamaa kapigwa chenga huko, katumana hela, hela ndio hizo zikaenda na nani hapo bana. Mimi natandika wote. Kikoto cha pili bado ni kwenye ndoa pia. Mtu mzima kulikoni?
Sasa wewe baba, kwa kuwa ati wewe ndo amri unaambiwa baba, alafu utasikia, alafu kuna zile aya wazipenda kweli wanaume bwana, wakwambia bwana rijalu qawwamuna ala nisa.
Ndio.
Unajua maana yake?
Ndiyo, kichwa, mume kichwa.
Ndio maana mnyime mkeo fursa ya sunna kubwa namna hii. Sunna za kufunga hizi, funga ni kubwa sana bwana.
Mke pia kapata sunna bana kumtii mumewe.
Hiyo ni faradhi, si sunna kwake.
Haya, kapata basi double.
Double na ndude hiyo.
Double na lude.
Msikilizaji, unasemaje hapa? Kikoto kinawahusu au hakiwahusu hawa? Wa kwanza. Sasa tuende kwenye swala lile ule bwana Muhammad amenirudishia tena, akanambia kama yeye ni kudai, amesema kiungwana, asema atadai zile 30. Anasema zile 30 30 kwa sababu zile 20 alimwambia wewe fanya nini?
Lakini kando ya kudai kikoto, mimi nasema bado nashikilia pale pale. Kikoto mwana na mzaziwe, yani mkubwa na wanawe hapa.
Mkubwa na wanawe,
Wanakula kikoto.
kwa sababu na yeye naye yule baba
Wakishakula kikoto sasa tukae sasa chini kwenye meza sasa, jamani mkula kikoto poleni. Lakini sasa mimi zile 30 zangu nazitaka. 20 kaeni nazo. Lakini 30 zangu bana, fanyeni hima hima.
kwa sababu akidai 30 za kwake zitakuwa 720,000.
Bado ni pesa.
720,000.
Bado ni senti.
Lau akibwaga songo mbingo hapo la kwamba bwana nilikuwa natuma 50 na mimi
Wajua, acha nikwambie kitu kimoja somo. Kuna kitu kimoja lazima uelewe.
ndio
Pesa inauma. Asikwambie mtu.
Pesa inauma sana.
Pesa inauma. Kwanza hela uliyoitolea jasho hii inauma kabisa.
Lakini sasa na mahaba yanauma zaidi.
Aya, piga mahesabu. Wewe umeenda piga kazi yako pale. Ambao kwamba umeitolea jasho, kwa mfano umeenda umechimba msingi, na baada ya kuchimba ule msingi umepata senti zako tuseme 2000 pale. Sawa? Kwenye zile 2000 ambapo kwamba umeenda zipata, umepiga chochoro ya kwanza, mambo safi. Chochoro ya pili, jamaa amekupiga roba, mama amekupiga 9, akabeba hela zote. Na hakubeba hela tu, kabeba na simu kwa juu, kaenda nazo. Vitu ambavyo kwamba umevitolea jasho, unasikilia vipi?
Taumwa sana kwa sababu yule kanidhulumu yule.
Sasa ndio mfano wa hizi hela. Huyu bwana katumana 50,000 kapigwa roba, roho safi.
Lakini
Hii sasa inaitwa amepigwa roba ya kimataifa.
Bila kulia. Unasikia ile unaibiwa bila kusikia ile. Unaibiwa alafu unajicheka mwenyewe. Ah, kaniibia huyu bwana.
Yaani wewe mwenyewe, yaani waona tu jamaa juhudi alizofanya.
Yaani licha ya juhudi alizofanya, ulizipeana mwenyewe na mkono mkavu.
Haya.
Kaniibia bwana huyo.
IQRA FM, halo.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Abukul Salat Hassan hapa eh?
Karibu sana.
Karibu sana Abu Kulat Hassan.
Shukran sana. Kwanza nawapongeza ninyi hapo studioni,
Asante sana.
Shukran sana, shukran sana.
alafu nikiingilia kikoto cha kwanza hiyo, mimi nadai haki zangu mara tatu.
Ehe.
Ya kwanza.
Ya kwanza nadai mke mwenyewe,
Ehe.
kwa tuliagana,
Ndio.
Ya.
mimi nilipeleka posa. La pili nadai elfu zangu milioni yangu na 200,000.
Ehe.
La tatu vile vile nadai ile 20,
Ehe.
kwa sababu hata ile 20 mimi nilimpa kwa sababu ya mapenzi, kuja kukoa bure.
Ndio.
Kama anakosa nizipate,
Ah.
Aha.
kama anamkosa mke nizipate hata hizo.
Aha.
Ndio.
Sasa katika ile wajua wazee nini maneno mazungumzo namna hivi, nakuja kuambiwa sasa huyu mke ameolewa, msahau.
Mhm. Mhm.
Nasema sawa. Alafu la pili
Mhm.
Ndio.
kaambiwa hata ile 20,000 wewe
Mhm.
Ehe.
ulimpa yeye mwenyewe atumie.
Mhm.
Nikiambia wacha hata hiyo naweza wacha shingo upande,
Ndio.
lakini hii ya 30, 30,000 kila mwezi hii ni lazima, hata wauze plot, hata wauze shamba,
Ndio.
Lazima.
lazima walilipe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haki yako ni haki yako, hata viweje, pinda pinduka, piga masaa, nenda kumfu, haki yako lazima upiganie haki yako.
Ni haki yao. Na amesema vizuri, amesema kwanza na idai yote yote kwanza 1.2 na idai.
Anadai haki tatu.
Anasema lazima kutakuja kina Abu Muhammad atakuwekwa hapo. Ya sali mtu sallallahu ala nabi sallallahu ala nabi, mtu mzima nitakuwekwa hapo pia.
Naam.
Bwana angalia kijana wangu bwana hapa bwana afanya angalia wewe kwa sababu ulimpa ni za kwake zile, alafu ulimpa kwa ridhaa yako wewe.
Yaishe.
Anasema sasa ikiwa mara mzee wa mtaa amekuja, mara chifu naye asema angalia kwa roho chafu.
Ni sawa, ni sawa.
Kwa roho chafu 20 20 kaeni nazo.
Si kwa roho safi. Kaeni nazo.
Maana yake ndio sababu alizitumia yule naye alinunua nunua yeye lipstick pengine pia mwenyewe kanunua mkorogo akajituka tukana kwa sababu mimi sasa hivi mume wangu mtakiwa yuko Arabuni, vyeupe vyeupe ndio atakuwa amezoea sana.
Ni kweli.
Kwa hivyo akija asione
Nataka mimi pia nipate katika hali nzuri.
niwe cheupe cheupe, wanasema wenyewe cheupe dawa. Sasa hawajui kumbe katika hizo dawa pia kuna dawa ambazo si dawa, si za kutibu. Katika hizi hizi dawa kuna dawa hazitibu.